Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. When you are leading 2-0 against Arsenal, how comes in the second half you just come and mnaachilia zinakombolewa zote tutu?
Si umesikia vile nimesema? Vile umesema iko sawa. Ati nimekuja kuangalia nini? Guard of Honor. Hiyo nikishaona hata nafaa nirudi nyumbani. Nafanya lili? Hizi points hazina maana. Maana gani? Points tatu nachukua napeleka wapi? Sasa hii mwenye ananifuata nimemwacha na 15 points. Sasa no competition bwana. Hata nimeona vile tunacheza, tuko very passive. First half tulikuwa tunawakimbiza, second half vile imeanza nimeona kidogo wamelegeza na nawaelewa. Ukiangalia first leg, ilikuwa first leg, first half ya mechi tunawakimbiza kidogo. Second half gear 2. Lakini sasa umeona first half gear 1, second half kidogo tu. Kwa zero pressure. Hakuna kitu ya kukimbiza hapa. Sasa tunaangalia next season, tunaangalia vile tunaweza improve kikosi. Unaangalia maybe hapa iko shimo, hapa iko shimo. Salah wameshajua kumshika, tumeanza kuogopa kidogo, inafaa tuweke reinforcement. Vitu kama hizo. Lakini mambo mengine sikustue. Hawa ndio wanakimbiza points. Kama number 2 wasimalize number 3, wamezoea number 2. So tunawaachia tu, wacha wang'ang'ane. Sisi hatuna mambo. Sisi ni mimi bora nimeona Guard of Honor, nimepigiwa makofi nyumbani. Sina kazi nyingine hapa. Hivyo hivyo.
Arsenal reduced to 10 men, but Liverpool still couldn't score. Na labda hauoni kama kuna kitu Liverpool labda walifaa kuongeza at least tally ya points ikuwa at least ile respectable total tally, hata mngefika 90 points.
As of now ukiangalia tuko na 8 86, I think hiyo tally imetosha. Iko sawa kabisa. Sasa hii ukiangalia vile tunacheza, hata wamepata red dakika ya 83. So hapo kidogo tumewawekea pressure. But sasa hata hiyo red, hata kama wangepata hiyo red, hakuna vile wangepata bao, hakuna vile wange. Kinajua ni hauwezi shinda Anfield. As much as tuko very passive, we are not playing, we are just ni vibes tu. Watu wanaingia ground vibes tu. Because sasa tunajua we are not focusing on anything. We have the best prize of the season. So kwa saa hii people are playing just passively. Unlike tungekuwa tunakimbizana na kidogo na Pep Guardiola. Kidogo hata ungeona nimeingiza kabati. Lakini kama ni Arteta, Arteta aongeze contract bwana. Hata mimi na support. Aongeze next season contract. Ndio nimeona ati tena wameenda, wanajua shida ni striking kidogo, unaangalia ati Fabrizio amepost wanataka midfielder. Uko like hawa jamaa hawako serious kweli? Next season sisi tunaongeza pia, tunajua shida iko. Salah ako sawa, tunaongeza hapo mtu wa kumpea pressure. Unaangalia midfield tunaongeza number 6. Ukiangalia defense tunaongeza mtu wa Van Dijk. Like you add where you feel like you're lacking. Si una add penye unaona bado iko. Sasa una Zubimendi acheze wapi? Nao ndio competitor. Aongeze contract kabisa. Afikishe 10 years. Tuna enjoy yeye akiwa kama competitor wetu. Arteta must stay in Arsenal. Yes.
Liverpool ilishinda ligi mapema sana na after that wamekuwa na wako na say, unaweza sema wako na say kwa kudecide pia nani ana qualify kwa Champions League. Last match mmekuwa na Chelsea, you lost to Chelsea, mkapatia pia Chelsea hiyo ana upper hand ya kujaribu kung'ang'ania hiyo position. Today mngepiga Tottenham, mngepiga Arsenal, mngekuwa mmerudisha sasa ndani ya mix kabisa. Kwa hiyo nini, hawana uhakika kama wataqualify Europe. Amngewachia tu nini Arsenal wapate 3 points.
Nimeona by the way tuna donate ma points huku na huku na huku na huku. Na si mbaya kwa sasa vile naona tulikuwa tunataka only 34 games kushinda hii ligi, si 38. Walituongezea mingi. Sijui kama unaelewa hapo. Kwa sasa within 34 games we have already won the league and we are 11 points ahead. Sasa hii iko 30, tuko 36 games, tuko 15 points ahead. Like we needed fewer games. Hata next season akituwekea 30 games hapo, tung'ang'ane tushinde kitu na 30 games. Juu sasa 38 ni mingi. So tunadonatia wenye wako karibu. Ina depend uko pande gani. Tukienda away tunaweza kupea 3 points. But home kidogo wewe tuchapa, kidogo tunaweka ukuta kidogo, tunakupea point moja. At least usitoke hivyo. Ukiangalia hadi Arsenal tulikuwa tumefunga, tumeshawapiga bana, wamekataa bao ati ni offside. Na nikiangalia vizuri penye hiyo line inapita, haijachorwa kwanza vizuri. Hiyo ilikuwa point 3 yetu, lakini hapana. Kidogo tusiwanyanyase sana. Umejua wametoka Champions League juu, tusiwanyanyase sana, tuwapee moja. Sisi hatuna ubaya. Tuna donate tu. Hata mwenye anakuja next kama ako away, tuna donate tu. Mimi sina bora nimeona Guard of Honor, respect. Nimeambiwa asante sana, wewe ndio the best team in England this season. Hiyo imetosha. Hii ingine vitu ya kawaida hii, vitu ya kawaida.